Baba, katika jina la Yesu Kristo, usifiwe, utukuzwe, uinuliwe, uhimidiwe. Mtakatifu Mungu mwema, mtakatifu Mungu mwenye nguvu, uliyekuwako, uliyeko na utakaye kuwako, hauna mwanzo, hauna mwisho. Wewe ni Bwana mtakatifu sana. Sante Baba kwa ajili ya siku ya leo, na kushukuru kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako hawa walioko mahali hapa na wale wanaotufuatilia online. Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umempa fungu katika siku hii. Katika jina la Yesu Kristo, ninakabidhi mafundisho haya na maombi haya na yote yatakayotokea sasa mikononi mwako, e Bwana, ukatukuzwe katika hayo mambo yote. Roho Mtakatifu kanene katika habari zako mwenyewe, ili Kristo akatukuzwe na Baba akahimidiwe. Katika jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo, wote tuseme amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu, tunaendelea na maombi yetu na tunaendelea na tafakari na mafundisho yetu. Jana tulikuwa tunaangalia upepo kama alama ya Roho Mtakatifu, na lakini mwisho nikagundua kwamba nilikuwa nimeongea vipengele viwili vitatu katika vipengele kama 11 nilivyokuwa nimeviandaa. Kwa hiyo sasa nikasema leo tena nitaendelea na upepo. Haleluya. Nikasema nitaendelea tena na upepo. Tunamshukuru Mungu ambaye kwa kuwa yeye anapenda kujifunua kama upepo. Roho Mtakatifu, moja ya alama zake kubwa kwenye Biblia ni upepo. Na kwa kweli upepo umemfunua kwenye sehemu nyingi na umedhihirisha matendo yake. Tusome kile kitabu kama jana tulivyosoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Haleluya. Wote wakajazwa. Mpango wa Mungu ni kutujaza wote. Yeyote aliye mwanafunzi wa Yesu anazo sifa, amekidhi vigezo vya kujazwa. Tunaomba Mungu atujaze tena siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Mungu atujaze tena siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunasema tamani kujazwa Roho Mtakatifu. Tamani kujazwa Roho Mtakatifu. Unapojazwa Roho Mtakatifu, hapo unapata nafasi ya ubatizo, ubatizo katika Roho Mtakatifu. Na kwa kweli mabadiliko au kiwango cha kugeuzwa kinakuwepo mahali hapo. Unapojazwa Roho Mtakatifu unakuwa mtu mwingine, na ni haki yako, lakini pia ni wajibu wako kutafuta kujazwa, kutafuta kujazwa, kuomba kujazwa, tafuta kwa kuomba, kwa kusoma, kwa kulia, kumlilia Mungu ili apate kukujaza. Sasa tunaona upepo kutoka mbinguni, uvumi kama uvumi wa upepo kutoka kasi, kutoka mbinguni ukaingia kwenye kile chumba chote, na ndipo ukatokea ndimi za moto zilizowakalia kila mmoja, na wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Tunaomba huu upepo kutoka mbinguni utushukie tena siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba tufungue kitabu cha Zaburi, Zaburi 48. Kuna pointi pale Zaburi ya 48. Nasema jana nilikuwa nimeandaa pointi kama 11 na nikafanikiwa kufanyia kazi 3. Zaburi ya 48 mstari wa 7. Zaburi 48 mstari wa 7. Biblia inasemaje mstari ule wa 7?
Mstari anasema kwamba kama tulivyosikia ndivyo tulivyoona. Mstari wa 7 anasema kwa upepo wa mashariki wavunja jahazi za Tarshishi. Kwa upepo wa mashariki wavunja jahazi za Tarshishi. Upepo kama silaha dhidi ya maadui. Upepo hapa Mungu anaendelea kuonyesha upepo kama silaha yenye uwezo wa kuvunja vunja. Jana tuliona bahari ya Shamu ikigawanywa kwa upepo kutoka kwa Mungu, upepo kutoka kwa Bwana Roho Mtakatifu akaigawanya. Lakini hapa pia kwa upepo huu, upepo wa mashariki tuliona habari zake kwenye kitabu kile cha Hosea sura ya 13, sura ya 13 tuliona kwa kitabu cha Hosea sura ya 13 mstari wa 15. Upepo huu wa mashariki unaotoka kwenye nyika ulikuwa unafananishwa na pumzi ya Bwana. Haleluya, na pumzi ya Bwana. Kwa hiyo hapa anaongelea kwa hii kwamba unakuja na kupiga majahazi, jahazi za Tarshishi. Kwa hiyo unaweza kuvunja vunja. Haleluya. Kwa Roho Mtakatifu kama upepo anaweza kuvunja vunja vile vinavyotakiwa kuvunjwa kwenye maisha yetu. Na leo, na hasa hizi ni kazi za yule muovu, leo atavunja vunja tena katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Atavunja vunja vyombo vya adui, bidhaa au silaha za adui zitavunjwa vunjwa katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Kutoka sura ya 10, Kutoka sura ya 10 mstari wa 13 hadi wa 14, mstari wa 13 hadi wa 14. Kutoka sura ya 10 mstari ule wa 13 hadi wa 14. Tunaangalia vile upepo umetumika kwenye Biblia na huu upepo unafananishwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona upepo umetumika kufanya mambo fulani, basi Roho Mtakatifu anayefananishwa na upepo anaweza pia kufanya. That is a mode of operation. Na kwa kweli hizi alama hizi zinatufunulia sana tabia za Roho Mtakatifu, lakini na kazi za Roho Mtakatifu. Na to be specific, nyakati nyingi inaonyesha mode of operation, namna inavyofanya kazi. Kwa mfano tuliona mafuta na namna yake anafanya kazi, moto una namna yake ya kufanya kazi, na upepo una namna yake unafanya kazi. Kwa hizi namna hizi diversity of mode of operation, hizi tofauti za mitindo ya utendaji kazi wa Roho Mtakatifu unatuonyesha vile ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akafanya kazi kwa namna tofauti tofauti zilizo nyingi, na hii inatupa picha ya kwamba anaweza akafanya kazi nyingi kwenye maisha ya waamini katika ulimwengu huu. Haleluya. Anaweza akafanya kazi za namna nyingi kwenye mazingira tofauti tofauti, kwa watu tofauti tofauti, kwa sababu ana mitindo tofauti ya kufanya kazi. Roho Mtakatifu ana mitindo tofauti ya kufanya kazi. Anaweza akatumia vitu tofauti tofauti kufanya kazi. Anaweza akatumia maji, anaweza akatumia mafuta, anaweza akatumia moto, anaweza akatumia upepo, anaweza akatumia na vitu vingine vingi, yote kufanya ile kazi ambayo ameikusudia. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 10 mstari wa 13 na ule mstari wa 14. Mstari wa 13 na mstari wa 14, kitabu cha Kutoka anaongea mstari wa 13 na mstari ule wa 14 anasema kwamba basi Musa akanyosha fimbo juu ya nchi ya Misri, Basi akanyosha fimbo juu ya nchi ya Misri, na Bwana akaleta upepo kutoka mashariki juu ya nchi mchana kutwa na usiku kucha. Kulipopambazuka, ule upepo wa mashariki ukawaleta nzige. Haleluya! Kulipopambazuka, ule upepo wa mashariki ukaleta nzige, na hao nzige wakakwea juu ya nchi, wakakwea juu ya nchi yote ya Misri, wakakwea juu ya nchi yote ya Misri, wakatua ndani ya nyumba, ndani ya mipaka, wakatua ndani ya mipaka yote ya Misri. Walikuwa wabaya mno, hawakuwepo nzige kama hao, hawakuwepo nzige kama hao majira yoyote, wala baada ya hao hawakuwa wengine wa jinsi hiyo, hawakuwa wengine wa jinsi hiyo. Anasema Musa akanyosha fimbo yake, na aliponyosha fimbo Bwana akaleta upepo kutoka mashariki. Ni kusema Musa akaomba. Haleluya! Kunyosha fimbo ilikuwa ni ishara ya kumwomba Mungu. Kwa hiyo akaomba. Alipoomba Mungu akaleta upepo. Ule upepo ukawa umebeba nzige, na hawa nzige walikuwa ni wabaya. Kazi ya nzige ni kushambulia mazao, kushambulia mimea. Wakiingia kwenye shamba wanakula, wanamaliza, hapo tena hauna shamba. Kwa hiyo anasema hawa walikuwa ni wabaya mno, wakasambaa juu ya nchi yote, wanakula mimea, vegetation. Kwa hiyo watakula mashamba, watakula nyasi, watakula miti, watakula nzige. Ni wadudu wa hatari sana. Kwa hiyo Mungu kwa kutumia upepo wa mashariki, upepo wa Bwana, akawaleta hawa, ambayo yalikuwa ni mapigo ambayo Mungu alikuwa anayaleta kwa Misri kati ya yale mapigo 10. Haleluya. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu kama upepo anaweza akaleta matatizo kwa maadui zako. Haleluya. Anaweza akaleta mapigo kwa maadui zako. Maadui zako, Roho Mtakatifu kama upepo wa Bwana anaweza akawaletea majanga. Haleluya, haleluya. Unaomba Mungu ingilia kati, Roho Mtakatifu ingilia kati. Tunapoomba tutarajie Roho Mtakatifu kutuma vitu vya hatari kwenye vyanzo vya matatizo yetu, kwenye vyanzo vya shida, kwenye vyanzo vya mateso, vile vitu vinavyokutesa, vile vitu vinavyohangaisha maisha yako, vile vitu vinavyotafuta kuua, kuharibu, vile vitu vinavyotafuta. Kwa hiyo hao maajenti wa shetani, ile jeshi la pepo wabaya, Roho Mtakatifu anaweza akawapelekea vitu vya hatari sana ambavyo vitawamaliza. Hata na hao walikuwa wabaya, hawakuwahi kuwako nzige wa aina hiyo, na baada ya hapo hawakuwako tena nzige wa aina hiyo. Hawa walikuwa ni, it was a special version. Mungu alitengeneza version mahususi kabisa kwa ajili ya kwenda kuwashughulikia Wamisri. Bwana Yesu apewe sifa. Hata sisi tunapokuwa tunaomba, Roho Mtakatifu anaweza kupeleka nzige wa hatari sana kwenye ulimwengu wa roho, wakashughulika na mapepo, wakashughulika na majini, wakashughulika na mizimu, wakashughulika na yale mateso na vyanzo vya mateso kwenye maisha yako. Haleluya. Na mimi naomba Mungu leo Roho Mtakatifu anapokuja kama upepo aje na shida kwa zile vyanzo vya matatizo yako. Haleluya. Alete shida. Sema alete shida. Sema alete shida kwa maadui. Alete shida kwa watesi. Alete shida kwa watesi. Roho Mtakatifu atakaposhuka ataleta mapigo, na hawa mapigo haya yatakuwa kweli, yatakuwa ni mapigo mabaya sana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana kwa roho wake kama upepo kwenye ulimwengu wa roho atapeleka mapigo ya hatari sana ambayo ukiletewa nzige, nzige wa kiroho, haleluya, nzige wa kiroho wakishuka kwenye eneo, wakishuka mahali kushambulia wale maadui, hawatabaki. Haleluya. Kwa hiyo tunaomba Mungu leo akafanye hivyo na kuzidi katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mpigie Roho Mtakatifu makofi mengi. Kwa hiyo kwa njia hiyo ya Roho Mtakatifu kama upepo anaweza akaleta mapigo na kwa adui na kumlazimisha adui atimize mapenzi ya Mungu. Sawa, Farao Alikuwa anakataa kuwaacha watu waende huru. Mungu alikuwa anataka uhuru kwa ajili ya watu wake. Mungu alikuwa anataka watu wake waachiliwe kutoka kwenye utumwa kule Misri. Lakini Farao na jeshi lake hawakuwa tayari. Kwa hiyo kwa kutumia upepo, Bwana akatuma upepo, na huu upepo ukaenda juu ya nchi ya Misri ukaleta matatizo makubwa sana. Walikula vitu kweli kweli, walikuwa ni wabaya sana. Haleluya, haleluya. Hii yote Mungu anataka kutimiza kusudi lake kwenye maisha ya mtu. Anataka kutimiza kusudi lake kwako. Wale wanaokushikilia kwenye ulimwengu wa roho, wale wanaokukatalia, leo Roho Mtakatifu atapeleka mapigo ya hatari sana. Haleluya. Atapeleka mapigo ya hatari sana juu yao katika jina la Yesu Kristo. Kama ni mizimu au wakuu wa mizimu wanakung'ang'ania, wanakukatalia, Roho Mtakatifu kama upepo utashuka na nzige wa kiroho au aina nyingine yoyote ile, atapeleka huko kwa ajili ya kuwapiga, wakuachie mapenzi ya Mungu yatimizwe. Sema amen. Sema amen. Ninampenda Roho Mtakatifu kwa sababu anaweza akaleta majanga kwa maadui, anaweza akaleta hali ya hatari, hali mbaya kwa maadui, na akasababisha hata kama wamekaa kwenye eneo lako kwa miaka mingi wanakushikilia. Kuna watu unakuta mtu unanunua eneo, afu lile eneo linakuwa lina maroho. Kuna roho ziko pale, ni roho ziko miaka na miaka, na zile roho zinakataa. Unajua kati ya vitu vinavyohangaisha maisha ya watu ni roho ambazo ziko kwenye maeneo, ni roho ambazo ziko kwenye maeneo. Shetani katika kuhakikisha kwamba anatawala ulimwengu au anatesa, anatawala, anatesa watu, amegawanya ile territory, ameweka kwenye maeneo, ameweka na roho. Hizi roho zitakaa hapa, na ndio maana unaweza ukaona maeneo tofauti tofauti yanakuwa yana muonekano au yanaweza yakawa na tabia tofauti tofauti. Unaweza ukiongea eneo fulani, unaweza ukapata picha ya eneo hilo, aidha watu walioko pale ni watu wa namna gani, ni watu wa tabia gani. Unaona eneo fulani. Au wakati mwingine unaongelea mkoa. Ukiongelea mkoa fulani, watu wake wanakuwa ni watu wa aina fulani, wana tabia za aina fulani. Au kwa hiyo ukiongea kabila fulani, unakuta lile kabila, ukiongea tu lile kabila, watu wanajua hii kabila lina, yani kuna typical characteristics za kabila, typical characteristics za kabila au watu wa eneo hilo au watu wa kabila hilo. Ni kitu gani kinatokea? Na zingine zinaweza zikawa tu, hasa tuangalie hizi mbaya. Ukiongelea kabila fulani wana tabia lao fulani mbaya. Ukiongelea tabia kabila fulani wana tabia zao fulani mbaya. Watu wao kwa nini wanakuwa hivyo? Wanakuwa hivyo kwa sababu kwenye lile eneo ambalo hilo kabila liliko, ndiko lilikoanzia, ndiko lilikotokea, kuna roho, territorial spirit, roho za kieneo ambazo ziko pale. Kwa hiyo zina control hata behavior, zinawekea watu wa eneo lile tabia fulani, tabia fulani, tabia fulani, tabia fulani, tabia fulani. Hapo ndipo ambapo Yesu anapotuokoa, anapokuwa ametufungua na kutuweka huru, moja ya maeneo ambayo mtu anatakiwa kupambana sana kufunguliwa kutoka kwenye hayo maeneo ni maeneo ya tabia za kikabila, tabia za kikabila. Kwa sababu zile tabia hasa zinaongelea zile mbaya, hasa kwa sababu zile tabia huwa ni spiriti zinazotawala hilo kabila kwenye eneo hilo. Kwa hiyo unakuta watu wa kabila hili wako hivyo, ukiwataja tu wanajulikana, hawa mambo yao yako hivi, hawa mambo yao yako hivi, yale mabaya. Haleluya. Yale mabaya. Kwa yale mabaya ni kazi ya roho mbaya. Kwa hiyo roho hizi, ili mtu umeokoka, hawa anasema hawa tumekuwa nao kwa miaka na miaka, nyinyi mnatakaje kuwaondoa kwetu? Ndio maana unaweza kukuta mtu ameokoka lakini bado ana matabia fulani hivi. Ukishangaa, bado hii matabia haya yapo ya kabila lake, ya kabila lake, ya kabila lake, ya kabila lake, ya kabila lake. Angalia hivi. Kwa nini? Kwa sababu hajafunguliwa kutoka kwenye zile roho za kikabila, vile vifungo vya kikabila, vile vifungo vya kikabila. Roho Mtakatifu anapokuja kwako, moja ya maeneo atakayokufungua ni vifungo vya kikabila. Haleluya. Ethnic groups, Zile tabia katika makundi fulani fulani ya kikabila au yes, nafikiri hiyo inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo kutoka Mungu anapomtuma Roho Mtakatifu anakuja kutukomboa, anakuja kuhakikisha kwamba hizi roho zinalazimishwa, na haziwezi kulazimishwa kirahisi, lazima zipigwe. Haleluya, lazima zipigwe. Ndio maana kule Misri anapeleka upepo, unaenda kuwapiga, unaenda kuwapiga. Kwa hiyo unaenda ule upepo tu, haukutaka kuwapiga tu kama upepo, umekuja ni upepo, kumbe umebeba mzigo mwingine. Haleluya, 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 haleluya. Ni upepo tu. Upepo wenyewe tungeweza kuleta madhara tu makubwa, lakini Mungu akaamua huu upepo sasa ubebe kitu kingine, upeleke pigo jingine, ukabeba nzige wa hatari sana. Haleluya, ukabeba nzige wa hatari sana. Hawa nzige wakaenda kupiga, kapiga Misri kweli kweli. Mungu Roho Mtakatifu leo aweze kuachilia nzige kwenye ulimwengu wa roho, wakapige zile roho zinazokushikia ambazo zinasema huyu hatutaki atoke kwenye hali hii, hatutaki atoke kwenye utumwa huu, hatutaki atoke kwenye mateso haya, hatutaki atoke kwenye kifungo hiki, hatutaki atoke kwenye mazoea haya, hatutaki atoke kwenye mila hii, hatutaki hii mentality, hii akili hii au mazoea haya, hatutaki aachane nayo, kwa sababu tumekuwa naye kwa miaka mingi na ndivyo ilivyo. Hao kwa upepo wa Bwana, kwa upepo wa Bwana, Roho Mtakatifu kama upepo akavume na ndani yake akabebe nzige ambao wataenda kuwasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Yes. Kwa hiyo tuna nzige wa kiroho, tuna nyoka wa kiroho. So wakati mwingine unaona manyoka, unaona nzige, au unaona tandu, au unaona. Kwa hivi vitu vinavyoonekana kwenye mwili, kwenye ulimwengu wa roho vina spiritual representative zake. Kwa hiyo Mungu akusaidie na Mungu akufungue leo. Wale ambao wanakataa uhuru wako, na Mungu ameamua lazima umaskini ukutoke, lazima ujinga ukutoke, lazima magonjwa utoke kwenye huo ugonjwa wa kifamilia. Kuna ugonjwa unaitesa familia yako tangu enzi na enzi, generation na generation, na Mungu anataka akutoe, akukomboe. Roho Mtakatifu ataachilia mapigo juu ya hizo roho na watakuachia katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Angalia ile Zaburi ya 78 mstari wa 26 hadi wa 31. Ni parefu lakini nitaruka baadhi ya vitu. Nitasoma, tutazama. Aliupiga mwamba, maji yakabubujika, ikafurika mito. Pia aweza kutupa chakula. Niende kwenye mstari wa 26 pase. Auelekeza upepo wa mashariki mbinguni, akaiongoza kusi kwa uweza wake, akawanyeshea nyama kama mavumbi na ndege wenye mabawa kama mchanga wa bahari. Hapa anaongelea ile habari ya kwale ambayo imeandikwa pia kwenye kitabu cha Hesabu 11 mstari ule wa 31. Haleluya. Imeandikwa pia kwenye kitabu cha Hesabu. Hesabu, watu walitaka nyama hawa, kwa hiyo akaamua kuwaletea nyama. Hesabu 11 mstari wa 31. Roho Mtakatifu anaweza kutumika kufanya hata haya nayo mambo kama haya. Sasa kwamba ule mstari wa 31 na moja anasema, kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana. Upepo ukavuma kutoka kwa Bwana. Sasa angalia ile matendo, na ile matendo naisoma ni reference yetu nzuri. Kukaja upepo, uvumi kama uvumi wa upepo kutoka mbinguni. Hapa anasema kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana, nao ukaleta kwale kutoka pande za baharini, kutoka pande za baharini, nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi, kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, na kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, kuizunguka upande huu.
Kuizunguka, kuizunguka, kuizunguka juu ya kuizunguka, nao wakafikiria kiasi cha dhiraa 2 juu ya uso wa nchi. Watu hawa walikuwa wamemlilia Mungu wakitaka nyama. Kwa Mungu asema kukaja upepo kutoka kwa Bwana, alafu ukatokea baharini, upande wa baharini huko, lakini pepo ukaja na kwale. Bwana Yesu asifiwe. Ukaja na kwale. Sasa unaweza kusema hawa kwale walichukuliwa kule baharini, hatujui, lakini upepo ulitoka kwa Bwana. Haleluya. Na ukaleta kwale, alafu ukawadondosha kama mwendo wa siku moja kutoka kambini. Unapomlazimisha Mungu kukufanyia jambo, anaweza kwa kweli unakuwa umefanya kitu kigumu. Angeweza kuwaletea wale kwale mpaka nyumbani, lakini naona watu hawa na jinsi walivyo na hamu na nyama itakuwa taabu. Kwa hiyo akaweka mwendo wa siku nzima, unatembea kwenda kutafuta nyama. Haleluya. Wakaenda tembea tembea tembea. Biblia inasema wakatembea usiku kucha na mchana kucha kwa ajili ya nyama. Usiku kucha wakapata nyama, tena wakatembea mwendo wa kurudi wanapata nyama. Walipokuja kuzila zile nyama ambazo zililetwa na upepo wa Bwana, haleluya. Na walipozila zile nyama, Biblia inasema wengine ile wameingia tu kabla hata hawajazitafuna, Mungu akawapiga kupitia zile nyama, hawakuzifaidi. Haleluya. Kwa ukiendelea kusoma hiyo habari yote mpaka mwisho, unaweza ukaelewa kitu Bwana aliwafanya na zile nyama. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Mungu alituma tena upepo kutoka kwake. Na tunaona kwenye Agano Jipya pale anatuma upepo unakuja kama ndimi za moto, watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo lazima Roho wa Mungu alikuwa anahusika. Unajua Roho wa Mungu ni mtendakazi. Haleluya. Roho Mtakatifu ni wa kazi, ni kwa ajili ya kazi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo inapofika kwenye kazi Mungu anafanya, Roho Mtakatifu ndiye anaenda kufanya zile kazi. Kwa hiyo hata anapokuja kuwashughulikia wale ambao wamemkasirisha, Roho Mtakatifu anaweza pia kufanya hiyo kazi ya kuwapiga. Mungu akusaidie, usije ukatamani vitu mpaka Mungu akakupa alafu akakupiga na hivyo vitu. Sema amen. Usije ukalazimisha Mungu kukupa kitu. Sema amen. Niliwahi kumsikia mtu mmoja anashuhudia, alimlazimisha Mungu kumpa kitu fulani. Alimlazimisha sana, na ni kama kumbe Mungu hakuwa na ule mpango. Akamlazimisha sana. Sasa Mungu akaona huyu mtu alivyokaa hivi anaweza akaacha hata kazi yangu. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa Mungu akaamua tu ngoja ampe kile kitu alichokuwa anakitaka, lakini haikuwa mapenzi ya Mungu. Basi kwa kitu kimekuja kimekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, kitu kizuri tu, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, ikafika miaka 20, kitu kikafika miaka 20 na kitu. Wakati sasa ndo kimependeza, kama ndo nyama ndo hizi sasa ziko mdomoni, unataka kumeza. Basi kilipofika miaka 20 na kitu tu kile kitu basi tena kikaharibika. Kwa wakati yule ndugu anajiandaa kukimeza, kikafanya nini? Kikaharibika. Alafu sasa kikaharibika kikiwa kizuri kweli kweli yani. Haleluya, haleluya. Yes. Kwa sababu nilimsikia huyo mtu mwenyewe akizungumzia habari ya hicho kitu chake, jinsi alivyopambana na Mungu mpaka kukipata. Sasa ilikuwa ni hatari. Usimlazimishe Mungu. Sasa jamani, wakati mwingine Mungu anaweza akakupa tu, ngoja nimpe tu ili aendelee kufanya mambo yangu, lakini tutakutana baadaye. Si umelazimisha, tutakutana baadaye. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia upepo, Roho Mtakatifu kama upepo kwa ajili ya kuleta au kwa ajili ya kuadhibu, kwa ajili ya kuadhibu wale watu. Wanaweza kuwa ni watu wake na wamemkosea, anataka kuwapiga, basi atatumia hiyo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Lakini sasa nimalize, nitaka niseme hii. Angalia Ezekieli 37 mstari wa 9 na wa 10. Ezekieli 37 mstari wa 9 na ule mstari wa 10. Haleluya. Kabla ya hiyo, Ezekieli 37 mstari wa 9 na wa 10, natamani nikusomee tena Kutoka 10:19.
Sehemu nyingi tumesikia kuhusu upepo wa mashariki, lakini hapa anaongelea upepo wa magharibi. Kutoka sura ya 10 mstari wa 19 hadi wa 20. Kutoka sura ya 10 mstari wa 19 hadi wa 20. Kwa hiyo hapa nataka nionyeshe tu swala sio tu kuwa 10:19 hadi 20. Upepo, Roho Mtakatifu akija akitumia alama ya upepo, tunaweza tukajua mambo yale anaweza akayafanya kwa kuona Mungu ametumia upepo kwa namna gani. Mstari wa 19 hadi wa 20. Mstari wa 19 kitabu cha Kutoka, mstari wa 19 hadi mstari wa 20, Biblia inasema Bwana akaongoza, Bwana akaugeuza upepo wa magharibi. Bwana akaugeuza upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi, ambao uliwaondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu. Haleluya. Biblia inasema Bwana akaugeuza upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi, ambao uliwaondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu. Hakusalia hata nzige mmoja ndani ya mipaka yote ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upepo wa mashariki kutoka kwa Bwana kaleta nzige, lakini upepo wa magharibi kutoka pia kwa Bwana ukaondoa wale nzige. Haleluya. Kwa hiyo hii ni hiyo hiyo kwamba roho yule yule anaweza Mungu akamtuma kupiga, lakini huyo huyo roho Mungu anaweza akamtuma kuponya. Haleluya. Roho anaweza akamtumia peleka ili janga mahali fulani, lakini akaja akamwambia tena peleka, nenda kaondoe lile janga kutoka mahali hapo. Kwa hiyo kwa upepo wa mashariki akaleta nzige, kwa upepo wa magharibi akaondoa nzige. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, ni kama tatizo lilitokea mashariki, solution ikatokea magharibi, lakini ni roho yule yule. Kwa hiyo Mungu, kama kuna jambo ambalo Mungu alikasirika akalileta kwako kwa roho huyu huyu wa Bwana, basi leo kwa roho huyu huyu aondoe hiyo shida kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Anaweza kufanya hivyo. Maana Wamisri waliomba, Bwana tunaomba, tunaomba, tunaomba tusamee, tuachie. Musa, muombe Bwana. Basi kabidi tena Musa akaenda, Bwana, hao watu wamesema watabadilika, watatuacha twende. Kwa hiyo Mungu akasema okay, sasa tunafanyaje? Hebu waondolee hao nzige. Akaondoa wale nzige. Alipowaondoa nzige, jamaa akaendelea kufanya kichwa ngumu. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kuleta janga, na Roho Mtakatifu kama upepo anaweza akatumika kuondoa janga. Sasa kitabu cha Ezekieli 37 ni sehemu ambayo tunaifahamu sana, tumeisoma sana, lakini tunaona pia vile ambavyo Roho Mtakatifu aweza kufanya kazi kama upepo. Ezekieli 37 mstari wa 9 hadi wa 10. Tunafahamu ni kwa habari ya lile neno la unabii ambalo kwa mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mtumishi wa Mungu Ezekieli, naye akawa amemchukua katika roho ya Bwana, asema akamweka chini katika bonde nalo limejaa mifupa. Akampitisha karibu na hiyo mifupa pande zote, na akamwambia tabiri juu ya hii mifupa. Sasa akamwambia tabiri, basi akatabiri na mambo yakatokea pale. Sasa mstari wa 9 na wa 10 kuna jambo ambalo nataka tulione pale, mstari wa 9 na wa 10. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 9 na ule mstari wa 10 anaongelea vile ambavyo aliamuru na upepo ukaja ukakusanya vile vitu ukaviweka mahali pake. Anasema ndipo akaniambia tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, ee pumzi, ukawapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Anasema ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, utabirie upepo. Aha. Utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Sema jeshi kubwa mno. Sema jeshi kubwa mno. Mungu alikuwa anafanya transformation. Mungu alikuwa anafanya mabadiliko. Mungu alikuwa anafanya mageuzi. Hali ya watu wale, hali ya taifa la Israeli alikuwa anaifananisha na mifupa mikavu. Mifupa mikavu. Manake hali ya watu hawa ilikuwa ni ngumu sana. Na ile mifupa ilikuwa imetawanyika. Sio skeleton imeunganika hivi ilivyo, ni mfupa moja, kama ni fima iko pale, kama ni mfupa wa paja uko pale, kama ni mfupa wa mkono uko pale, mfupa wa mguu uko pale, kama ni fuvu liko pale. Na unajua mifupa iko mingi, mtu anaundwa na mifupa mingi sana, mifupa mingi sana. Kama ni kwenye goti, kile kinani nani cha goti, kile kimfupa kinachozunguka zunguka kinaitwa patella. Kama kinachozunguka zunguka kiko kule, kwa unapotaka kutengeneza goti unachukua unaweka. Kwa hiyo vile mifupa vilikuwa vingi kwenye lile eneo, mifupa mingi. Na baadaye sasa anamwambia tabiri mifupa. Sasa Bwana inaweza wewe sema. Basi katabiri mifupa ikakabiliana, ikatafutana, pa pa pa, kichwa kinatafutana. Kichwa chenyewe mifupa, kichwa chenyewe kina mifupa kadhaa, ile mifupa kadhaa. Kwa hiyo inakuja hivi, inakuja ile fuvu likakaa vizuri, mara shingo, uti wa mgongo wenyewe si unajua ni pingili zile. Haleluya. Kwa vile vitu vyote vikakabiliana, vikaundwa, vikakaa vizuri, vikakaa mahali pake. Alafu akatabiri na nyama zije na misuli, ile misuli ikapita ikakaa, misuli ya damu, mishipa, mishipa ikapita, mishipa ya fahamu, mishipa ya damu ikakaa mahali pake, zikapita na nini na misuli, yani nyama na zenyewe zikakaa mahali pake na nini na vitu vingine kama hizi tunaziita ligaments, haya mishipa fulani haya magumu magumu haya yakakaa mahali pake, kila kitu. Sasa nyama zipo, nini vipo, sasa tunahitaji nini? Tunahitaji pumzi. Maana bado hao wamekufa. Tabiri upepo uje. Na alipotabiri upepo uje, na kweli alipotabiri pumzi ikawaingia wale watu, wakawa hai, wale watu wakaishi. Walikuwa wameuawa. Haleluya. Walikuwa wameuawa. Kwa Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha kama upepo, kama upepo anapokuja kwenye maisha yetu, anakuja kwa wale watu ambao dhambi imewaua, wameuawa kwa dhambi. Dhambi inaua, dhambi inaua, dhambi inasambaratisha jamii, dhambi inasambaratisha watu, dhambi inasambaratisha taifa, dhambi inasambaratisha familia, ndoa zinavunjika. Ukiona ndoa imevunjika ujue ni dhambi imefanya kazi pale. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yes. Ni dhambi zimefanya kazi, zimeua. Na wakati mwingine dhambi inasambaratisha kweli kweli, inachukua mfupa, inaweza ikachukua peleka kule, peleka kule. Unaweza ukakutana watu ambao dhambi imewasambaratisha hivi, kuwakusanya uwezi. Kama ni mke na mume wamegombana, dhambi imeshawasambaratisha. Imeshawasambaratisha. Ni Roho Mtakatifu pekee anaweza akawakusanya, akakusanya huyu akaleta, akakusanya. Huko ndani unamwona yuko mmoja hivi lakini amesambaratishwa. Haleluya. Inawezekana umekaa kwenye kikao unaongea kwa umekaa na mfupa tu. Hauelewi. Haleluya. Hauelewi. Kumbe mishipa haipo.
Au fahamu haupo, mishipa ya fahamu haipo. Kwa nini? Imeharibiwa. Kwa hiyo taifa la Israeli kwenye hiyo 37, Ezekiel 37 mstari wa kwanza hadi hapo chini, anatoa picha ya aina hiyo. Na hii ni picha ambayo ya kila ambacho dhambi inaweza ikafanya. Wakati mwingine Mungu anapowatizama watu mahali, anawaona ni kama mifupa iko kwenye bonde fulani hivi, hali ni ngumu, watu wamesambaratishwa kwa sababu ya dhambi. Wamesambaratishwa kwa sababu ya dhambi. Sasa hapo ndipo ambapo Roho Mtakatifu anakuja kuumba upya. Roho Mtakatifu anakuja kwa wale waliouawa, wale waliouawa. Adui haji ila achinje, yani auwe, aharibu na kuiba. Kwa hiyo zile kazi ambazo adui amezifanya kwa individual, kwa mtu mmoja mmoja, au kwa taasisi, au kwa familia, au kwa jamii, jamii fulani, au kwa kundi fulani la watu, wametawanywa, wameharibiwa, wameuawa. Anasema kwamba tabiri, anamwambia Ezekieli, tabiri, tabiri upepo wa Bwana uje juu yao. Haleluya! Tabiri upepo wa Bwana uje juu yao. Na huo upepo unapokuja juu yao, ndio ile anamwambia ni, angalia yule mstari wa 9, anasema Bwana akamwambiaje? Bwana akamwambia hivi, tabiria. Bwana ndipo akaniambia, ndipo akaniambia, ndipo akaniambia, ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo. Tabiri mwanadamu, ukaiambie upepo, ukamwambie Roho Mtakatifu, ukamwambie Roho wa Bwana, ukaiambie Roho wa Bwana, mwambie Roho wa Bwana, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote, pande nne. Pumzi. Haleluya. Maana yake anasema pumzi, ana maana hii pumzi ndio ule upepo. Haleluya. Pumzi ndio ile upepo. Haleluya, haleluya. Kumbuka jana niliwaambia upepo is a moving air. Upepo ni hewa inayotembea, inayotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inayosafiri. Kwa hiyo hata wewe pumzi yako, hata ile tu ukihema, upepo inakuwa ni upepo. Haleluya. Unahema, unaingiza ule upepo, unatoa nje upepo. Haleluya. Unaotoa nje upepo, unaingiza upepo, unatoa nje upepo. Hiyo pumzi unasema anapumua. Anachokuwa anapumua kwa kweli si movement of air. Inaingia ndani inatoka, ambayo ni upepo. Kwa hiyo akamwambia tabiria upepo, tabiria uiambie pumzi waingie watu hawa. Na Biblia inasema Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote, pande nne, pande nne. Asema njoo toka pande pumzi, ukapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu, jeshi kubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo hii inatufundisha jifunze kutabiri, kumwambia Roho Mtakatifu njoo, Roho Mtakatifu njoo, ingia hiki, Roho Mtakatifu njoo, ingia mtu huyu, Roho Mtakatifu njoo, ingia. Kama ni kitu kiko kwenye kuharibiwa na shetani, ukiwa kwenye kufa, chochote ambacho unaona kiko kwenye kufa au kiko kwenye kuharibiwa, kimesambaratishwa, unatabiri, unasema Roho Mtakatifu njoo, Roho wa Bwana njoo, pumzi ya Bwana njoo mahali hapa, kwa sababu kuna kufa hapa, kuna kuharibika. Anapokuja anatia, pumzi inapoingia kule ndani, anaenda kutengeneza upya, anahakikisha kuna uhai, anaweza kutengeneza upya. Kama kulikuwa na uharibifu, ule uharibifu unaondolewa. Mwambie jirani yako tabiri. Mwambie jirani yako tabiri. Mwambie jirani yako tabiri. Unajua mara nyingi maisha haya yalivyo, unajua mara nyingi watu wote ni watabiri. Watu wote wanatabiri, na mara nyingi tunatabiri maisha yetu. Ila bahati mbaya mara nyingi tunatabiri mambo mabaya. Unajua unajitabiria kimya kimya, vile unavyojiwazia unajitabiria, unavyomwazia mtu mwingine unamtabiria. Ukikaa tunawaza vibaya juu ya hiki unatabiri. Yaani kutabiri is part and the parcel of your life. Ni kitu kipo, either unakifanya kwa kujua au kwa kuto kujua, lakini kila wakati unaposema kwa sauti inayotoka au unaposema kwa sauti ya moyo, Unaweza ukasema kimoyo moyo huko ndani, unatabiri. Sasa unatabiri nini? Unatabiri kuleta uhai, unatabiri kuleta Roho Mtakatifu, unatabiri nini juu yako? Unatabiri nini juu ya maisha yako? Unatabiri nini? Unamwambia unatabiri nini? Kama unatabiri mabaya, sasa unakuwa unakosea. Tabiri mambo mazuri juu yako, juu ya watu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Ezekieli anaambiwa tabiri, uambie upepo, pumzi, uambie upepo, watu hao wameuawa, ingia uwatie uhai. Kwa hiyo kwenye mahusiano yetu na Roho Mtakatifu, let us work prophetically, tufanye kazi kinabii, tutabiri, tutabiri. Yani akili yako ikae hivyo. Kiamka asubuhi unatabiri juu ya maisha yako, sema Roho Mtakatifu, njoo kwa watoto wangu, njoo kwenye masomo yao, njoo kwenye kazi zangu, njoo kwenye biashara. Roho Mtakatifu, njoo kwa huduma yangu, njoo kwa kanisa langu. Roho Mtakatifu, njoo kwa ndoa yangu, njoo kwa mke wangu, njoo kwa mume wangu. Pe uzima mpya, pe matengenezo. Roho Mtakatifu, upepo. Tabiri, waambie upepo uingie. Upepo wa Bwana. Haleluya. Upepo kutoka kwa Bwana. Upepo kutoka kwa Bwana. Upepo kutoka kwa Bwana. Ni zoezi ambalo tunaona kwenye Biblia limeapply sana. Application ya Roho Mtakatifu katika format ya upepo tumeiona ni nyingi sana. Kwa hata sisi tunaweza tukatumia hizo application, matumizi hivyo, na tukaona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yetu, kwenye nafsi zetu, kwenye mahusiano yetu, kwenye kazi, kwenye biashara zetu. Tunaweza tukasema maneno kama hayo. Roho Mtakatifu, upepo kutoka kwa Bwana, pumzi ya Bwana. Haleluya. Pumzi ya Bwana. Njoo, fanya jambo hili, fanya jambo lile. Tabiri. Tunaenda pamoja. Tabiri. Bwana Yesu asifiwe. Tabiri. Tabiri juu ya maisha yako. Tabiri juu ya ndoa yako. Tabiri. Na hapo unapotabiri unamwambia Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, pumzi ya Bwana, Roho wa Bwana, upepo wa Bwana. Mwambie fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, na Roho Mtakatifu atafanya. Haleluya, haleluya. Kama tulivyojifunza, mpe kazi Roho Mtakatifu. Mpe kazi, mpe kazi, mpe kazi, mpe kazi, mpe kazi, mpe kazi ya kuumba, mpe kazi ya kufufua, mpe kazi ya kuponya, mpe kazi. Ambie Roho Mtakatifu, mwingie mtu huyo apone, mwingie mtu huyo apate ufahamu, mwingie mtu huyo pe akili, mwingie mtu huyo pe uelewa, mwingie mtu huyo Roho Mtakatifu. Kama ni karama, kama ni kipawa kimekufa, anatabiri. Kwa hiyo Ezekiel 37 mstari wa 9 na wa 10 inaonyesha vile ambavyo tunaweza tukafanya kazi na Roho Mtakatifu, na vile ambavyo kama wanadamu na watumishi wa Mungu tumepewa nafasi ya kukomandi. Tumepewa nafasi ya kukomandi kwa kutabiri. Wewe ni mtabiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yes. Hiyo naturally, wala hata ukiacha spiritually, naturally wewe ni mtabiri. Ndio maana anasema kile unachokisema kinakuja, kinakuwa. Kile unachokisema, unakisema kwa moyo, unakisema kwa sauti ya nje, kinakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwamba tutabiri, tumpe kazi Roho Mtakatifu kwa kumwambia, Roho Mtakatifu fanya hiki, Roho Mtakatifu fanya hiki, Roho Mtakatifu fanya hiki. Hii ilikuwa ni mifupa, alikuwa anaona pale baada ya zile operation na nini za kuunganisha vile vitu, lakini baadaye akabaki tu ana dead bodies, ilikuwa na zile ni maiti. Kama hakuna pumzi ni maiti hiyo.
Kwa hiyo pamoja na yale matengenezo yaliokuwa yamefanyika, lakini bado kuna hali ya kufa iko ndani ya hao watu. Ni wengi sana, lakini bado wako katika hali ya kufa. Sasa unaiondoaje hali ya kufa? Angalia mstari wa 5, anasema Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama juu iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana. Basi akatoa unabii kama alivyoamriwa. Hata alipokuwa akitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, nao tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzi, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri ili pumzi ifanye nini? Iingie. Ili pumzi iingie. Vitu vingi au maisha mengi, mambo mengi hayana pumzi. Yapo lakini hayana pumzi, hayana roho ya Mungu. Kwa hiyo kama hayana roho ya Mungu ndani yake, yapo yanaonekana, yanaonekana, lakini hayana roho wa Mungu. Ndio maana tunaomba kujazwa roho wa Mungu, tupate pumzi ya Mungu, tuweze kuwa hai, tuweze kuwa jeshi kubwa, tuweze kuwa jeshi kubwa. Pumzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mabadiliko makubwa ambayo Mungu anayafanya ndani ya mtu, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye ofisi, kwenye kanisa. Tunaomba Mungu kwamba tunatamka juu ya kanisa, tunamwambia Mungu, watu wengi kwenye kanisa wako ni mifupa, ni mishipa, lakini pumzi ya Mungu haipo. Pumzi ya Mungu inapokosekana, ni maisha yale yanakuwa ni ya kawaida. Wale watu wanakuwa ni watu wa kawaida, wanakuwa ni kama watu walioko huko nje, kwa tabia na mienendo yao na misimamo yao na mitizamo yao inakuwa ni hivyo tu. Tofauti tu ni kwamba wanakuja kanisani, wanasali, wanafanya nini, lakini baada ya hapo maisha na mambo yanayoendelea kwenye maisha ni yale yale. Kwa hiyo anakuwa tu ni they are dead spiritually, watu hao wamekufa. Tunahitaji kusimama na kutabiri juu yao. Tunahitaji kusimama na kuwatabiria watu hao. Ili lilikuwa ni mfano wa taifa zima la Israeli. Unaweza ukasimama ukatabiri juu ya taifa lako, juu ya nchi yako, juu ya kijiji chako, juu ya mtaa wako, ukatabiri kwa namna hiyo. Haleluya, haleluya. Wewe tabiri, usifikirie matokeo yatakuwaje. Mara nyingi tunashindwa kufanya vitu hivi kwa sababu tunafikiria matokeo. Matokeo yatakuwaje yasipotokea? Wakati mwingine nikwambia, je, kwambia isipokuwa je, wewe unajua ikiwa je? Kwa sababu isipokuwa je, ikiwa je? Haleluya. Kwa hiyo simama kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili yako wewe mwenyewe. Tabiri, Roho Mtakatifu ingia, Roho Mtakatifu tia pumzi ili pawepo na uhai, jeshi kubwa, na maisha yaweze kuwa yale ambayo Mungu ameyakusudia. Kwa hiyo kwa njia ya Roho Mtakatifu kama pumzi, kama upepo. Pumzi, upepo, pumzi, hewa. Roho Mtakatifu, hewa. Hewa. Ni hewa. Nikwambie huyu Roho Mtakatifu kazi zake ndizo zinazoonyesha yupo. Lakini yupo, ila kazi zake ndizo zinaonyesha kwamba yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kama upepo ambapo unaweza ukajua upepo sasa upo kwa kuona miti inaenda kushoto na kulia, au unaona inaezua mapaa, unajua hapa kuna upepo. Na nguvu ya ule upepo utaona vitu vyenye nguvu vinashughulikiwa kiasi gani. Ukiona vitu vyenye nguvu kubwa vinang'olewa, ujue hiyo ndio nguvu ambayo ya ule upepo inakusaidia kujua hivyo kulingana na zile kazi zinazofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Uko tayari kutabiri kwa ajili ya upepo wa Bwana uingie kwenye maisha ya mtu? Uko tayari kutabiri kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe? Uko tayari kutabiri kwa ajili ya familia yako? Uko tayari kutabiri kwa ajili ya hatima yako, kwa ajili ya kesho yako? Uko tayari kutabiri kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya watoto wako? Uko tayari kutabiri? Uko tayari kumpa kazi Roho Mtakatifu? Piga makofi kwa Roho Mtakatifu kama uko tayari. Haleluya, haleluya. Kwamba yale ambayo yamekuwa ni mifupa, kwa nguvu ya kutabiri, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, unapotamka Roho Mtakatifu anafanya. Mungu anamwambia mwambie. Mungu anamwambia Ezekieli, sema. Sema. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu kama upepo tunaweza tukafanya naye kazi kwa namna kubwa sana tunapomwambia fanya, tunapomwambia fanya. Tunasema ewe pumzi ya Mungu ingia hapo. Ewe pumzi ya Mungu ingia hapo. Ewe Roho wa Mungu ingia hapo. Leta mabadiliko, ponya, fungua, weka huru. Ewe Roho Mtakatifu, ondoa hali ya kufa kwa watu hao. Watu wamekufa kiroho. Ukiangalia watu wamekufa kiroho, watu wamekufa kiroho, watu wamekufa kiroho, watu wamekufa kiroho, waliokufa kiroho. Unatabiri Roho Mtakatifu. Na anaweza akafanya hivyo. Haleluya. Pigie Roho Mtakatifu makofi mengi. Tuko tayari, tunataka twende tukatabiri, tukamwambie Mungu aweze kufanya ile kazi ambayo tunatamani aifanye siku ya leo. Na nimalize kwa kusomea hii kabla hatujafanya maombi. Hiyo ya Ezekieli sura ya 7 mstari wa 14. Ezekieli sura ya 7, nikuongezee kipengele kingine, hivyo vingine basi tutaviacha, lakini hiki naona nikuongezee. Sura ya 7 mstari ule wa 14, mstari wa 14. Ezekieli sura ya 7 mstari ule wa 14. Biblia inasema wamepiga tarumbeta, wamepiga tarumbeta, wameweka vitu vyote tayari, lakini hapana aendaye vitani, maana ghadhabu yangu imewapata wote, imewapata wote. Yes, ni Ezekieli sura ya 7 mstari ule wa 4. Mstari wa naona mstari wa 14. Okay. Umewapata wote jamii, hapana aendaye vitani, maana ghadhabu. Hapana, sio mstari ambao nilitaka kuusoma. Lakini idea niliyokuwa nimeandika hapa ni kwamba upepo unatumika kutawanya, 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 kutawanya. Kwa hiyo mstari jinsi nilivyoukariri nikawa nimeukosea. Lakini nataka kusema kwamba twende sasa kwenye maombi, tukaombe, tukatabiri. Leo maombi ya leo ni maombi ya kutabiri. Simama ukatabiri. Bwana Yesu apewe sifa. Baba, tunakushukuru wakati huu, tunakushukuru kwa ajili ya hao walioko hapa na wale wanaotufuatilia online, kupitia radio na wanaotufuatilia YouTube, Facebook, channel hizo zote, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu kwa ajili yao na kila mmoja. Sasa Roho Mtakatifu, naomba ukamsaidie kila mmoja kutabiri, kukupa kazi. Mungu alimwambia Ezekieli tabiri, na Ezekieli akatabiri. Na tumeona vile ambavyo upepo umelazimisha maadui wako kufanya yale ambayo unataka uyafanye. Na leo hiki tunataka kwenda kukisema katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, tunajua utatusaidia kufanya jambo hili. Watu wote tuseme amen. Chukua sadaka yako kwanza, tutolee Mungu sadaka, alafu na kisha tumalize na kuomba. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka hii tunayoleta mbele zako. Tunakushukuru kwa ajili ya matoleo haya. Tunakushukuru sana Mungu kwa sababu siku ya leo ni siku nzuri sana. Ni siku ambayo Yesu kwa uweza wako ulio mkubwa Wa Roho wako, Roho wako Mtakatifu unaenda kubadilisha hali za watu kutoka kwenye zile hali mbaya, ile mitawanyiko, unaenda kuwakusanya tena watu wako na unaenda kuwatia uhai. Yale mambo ambayo yalikuwa hayafanyi kazi, Roho Mtakatifu unaenda kuyasababisha yafanye kazi. Wagonjwa watapona, waliofungwa watafunguliwa, watu wako watawekwa huru, na Mungu utawabariki sana watu wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Roho Mtakatifu anapokuja anageuza, anapokuja anabadilisha, anapokuja anafanya yote kuwa mapya. Roho Mtakatifu anapokuja analeta uzima. Roho Mtakatifu anapokuja analeta amani. Na leo kwa namna ya kipekee Mungu anakupa nafasi ya kumpa kazi Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Naomba usimame mahali ulipo. Naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante. Ni wakati mwingine Roho Mtakatifu kama upepo tunakuita kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya kazi yako. Tunakuita, tunakuita Bwana, tukakuita kwenye zile sehemu, kumuita Roho Mtakatifu kwenye yale maeneo ambayo tunajua sasa ni Roho Mtakatifu anatakiwa kuingia ili kuyafanya yakae sawa sawa, kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kufungua, kwa ajili ya kutia uhai mpya, kwa ajili ya kufanya kuwa jambo jipya, kuleta mabadiliko makubwa haya kutoka mifupa iliyozagaa kila upande na kuwa watu kamili, tena jeshi kubwa. Ndivyo nguvu ya Roho Mtakatifu inavyoweza ikaumba maisha yetu na kuyafanya kuwa mapya katika jina la Yesu Kristo. Hebu fungua kinywa chako, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye ni upepo. Asante Bwana kwa ajili ya upepo wa Bwana. Asante. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu asante. Asante, asante, asante Roho Mtakatifu. Asante upepo wa Bwana. Asante upepo kutoka kwa Bwana, upepo kutoka kwa Bwana. Roho Mtakatifu, upepo kutoka kwa Bwana. Asante tena siku ya leo. Asante sana kwa ajili ya wakati huu, upepo kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama vile ambavyo Bwana amesema kutabiri, anamwambia Ezekieli, tabiri, uambie upepo kutoka kwa Bwana waingie watu hawa waliouawa, wapate kuishi, wapate kusimama, wapate kwenda. Sasa fungua kinywa chako kwa uweza, waambie pumzi ya Bwana, ambie upepo wa Bwana uje kwenye maisha yako, uje kwenye ndoa, uje kwenye kazi yako. Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, upepo kutoka kwa Bwana. Ndipo akaniambia wa mwanadamu, toa, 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 toa unabii, toa unabii, toa unabii, tabiri, tabiri, tabiri. Na kwenye kutabiri kwako unatamka kila ambacho unataka Roho Mtakatifu akifanye leo. Roho Mtakatifu akifanye sasa kwa ajili ya nafsi yako. Roho Mtakatifu afanye kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya mume wako. Roho Mtakatifu afanye kwa ajili ya watoto wako. Roho Mtakatifu afanye kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa. Roho Mtakatifu afanye kwa ajili ya nchi yetu. Roho Mtakatifu kile tunataka afanye kwa ajili ya taifa letu. Roho Mtakatifu kile tunataka afanye kwa ajili ya huduma zetu, kwa ajili ya huduma zetu, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi. Roho Mtakatifu kama upepo wa Bwana, ingia, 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 ingia. Tabiri, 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 tabiri. Utabirie upepo mwanadamu, utabirie upepo. Mwambie Roho Mtakatifu mwanadamu, ukamwambie Roho Mtakatifu, ukamwambie upepo wa Bwana. Bwana Mungu asema hivi, njoo, njoo, njoo Roho Mtakatifu kutoka kwa Bwana. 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 Pumzi ukawaingie, ukaingie watu hawa, ukaingie watu hawa, ukaingie watu hawa, ukaingie watu hawa, ukawape pumzi, ukapate kuwaponya walio wagonjwa, ukapate kuwaponya. Roho wa Bwana, oh Roho wa Bwana, Roho kutoka kwa Bwana, pumzi kutoka kwa Bwana, upepo kutoka kwa Bwana. Ninakuita, ninakuita kwa ajili ya nyumba yangu, ninakuita, njoo, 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 njoo. Anasema njoo, anasema njoo, njoo. Sema hivi, njoo kutoka pande zote, njoo kutoka kwa Bwana, Njoo kutoka kwa Bwana. Roho wa Bwana, pumzi ya Bwana, pumzi ya Bwana, njoo kutoka kwa Bwana. Ingia kwa watu hawa, ingia kwa nyumba zao, ingia kwa watu wao, ingia kwa watu wao, njoo kwa watu hawa. Roho kutoka kwa Bwana, pumzi kutoka kwa Bwana, upepo kutoka kwa Bwana, upepo kutoka mbinguni, upepo kutoka mbinguni, upepo kutoka mbinguni, njoo sasa, njoo sasa, ingia kwa kanisa lako, ingia kwa kanisa lako, ingia kwa kanisa lako, ingia kwa kanisa lako. Wale waliokufa kwa dhambi, ingia kwa kanisa lako, fanya upya, fanya upya, inua kanisa lako kama jeshi kubwa, kama jeshi kubwa, jeshi kubwa. Njoo, njoo, njoo Roho wa Bwana, njoo Roho kutoka kwa Bwana, njoo kutoka kwa Bwana. Njoo kutoka kwa Bwana, njoo kutoka kwa Bwana, njoo kutoka kwa Bwana. Ingia kwa watu wangu, ingia kwa familia yangu, ingia kwa mke wangu, ingia kwa mme wangu, ingia, ingia, ingia kwa watoto wangu, ingia kwa dada yangu, ingia kwa kaka yangu, ingia kwa mama yangu. Njoo, njoo, popote pale walipo, popote pale walipo, popote pale walipo, popote pale walipo. Pumzi ya Bwana, pepo wa Bwana, upepo kutoka kwa Bwana, upepo kutoka kwa Mungu, upepo kutoka kwa Bwana, upepo kutoka kwa Bwana, upepo kutoka kwa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, njoo, njoo, njoo Roho Mtakatifu, njoo Roho Mtakatifu, njoo kwa familia yangu, njoo kwa familia yangu, ingia kwa familia yangu, ingia kwa familia yangu, wape uhai mpya, wape uhai wa Roho, wape uhai wa Roho, wape uhai wa Roho, weka uhai mpya, watie uhai mpya, watie uhai mpya katika jina la Yesu Kristo. Njoo Roho wa Bwana, njoo Roho wa Bwana, njoo Roho wa Bwana, ukaumbe upya, ukaumbe upya, ukaumbe upya, ukatufanye kuwa wapya, ukatufanye kuwa wapya. Tazama, iko hali zingine zinaonekana kama mifupa, zinaonekana kama mifupa, kama mifupa mikavu, kama mifupa mikavu, kama mifupa mikavu. Roho wa Bwana, angalia hali zetu, angalia watu wetu, angalia maisha yangu, angalia ndoa yangu, angalia kazi yangu, angalia huduma yangu, angalia kanisa letu, angalia nchi yetu, angalia kila mahali, kila mahali, kila mahali, kwenye mtaa, kwenye mtaa wangu, kwenye kijiji changu, kwenye mji wangu, kwenye mji wangu, kwenye mji wangu. Roho wa Bwana, waingie, waingie, ingia, ingia kila mahali, ingia kila mahali, fanya mabadiliko. Roho wa Bwana, njoo Roho wa Bwana, njoo Roho wa Bwana, toka kwa Bwana, njoo Roho wa Bwana, toka kwa Bwana, njoo Roho wa Bwana, toka kwa Mungu, njoo Roho wa Bwana, toka kwa Mungu, njoo pumzi ya Bwana, njoo upepo wa Bwana, toka kwa Bwana, upepo kutoka mbinguni, kukaja kwa ghafla, kukaja uvumi kama uvumi wa upepo, uvumi kama uvumi wa upepo, kutoka kwa Bwana, kutoka kwa Bwana. Wote wakajazwa, wote wakajazwa, wote wakajazwa, wote wakajazwa. Maisha yakabadilika, maisha yakabadilika katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya jamaa zako, kwa ajili ya jamaa zako. Roho wa Bwana, pumzi ya Bwana, ita, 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 ita. Ita katika jina la Yesu Kristo. Tabiri, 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 tabiri. Ezekieli aliambiwa tabiri. Ezekieli aliambiwa tabiri. Ezekieli aliambiwa tabiri. Ukaiambie mifupa hii, ukaiambie mifupa hii, ukaiambie roho ya Bwana, ukaiambie upepo, ukaiambie pumzi ya Bwana, waingie watu hawa kutoka kwa Bwana, waingie watu hawa, waingie watu hawa, ukawapuzie, ukawapuzie, ukawaingie, ukawaponye, ukawahuishe, ukawahuishe, ukalihuishe kanisa. Ingia. Roho wa Bwana, tunatabiri, tunatabiri, tunatabiri. Roho wa Bwana, njoo Roho wa Bwana, njoo Roho wa Bwana, ingia watu wako, ingia taifa lako, ingia watumishi wako, ingia kanisani mwako, ingia kwa kanisa lako, ingia kwa kanisa lako, ingia kwa watu wako, ingia kwa watu wako, ingia kwa kanisa lako, ingia kwa kanisa lako. Wape uhai mpya, wape uhai mpya, wape uhai mpya, wape ujasiri mpya, wape uhai mpya, wapate kushuhudia. Tazama, hakuna kushuhudia, hakuna kuhubiri, hakuna ushuhudiaji. Oh, Roho Mtakatifu, ingia watu wako, ingia watu wako, wape nguvu ya kushuhudia, wape nguvu ya kushuhudia. Amsha wake, amsha waume, amsha wake kwa waume, amsha watoto kwa vijana, amsha watu. Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, mwite, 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 mwite.
Njoo Roho wa Bwana, njoo upepo kutoka kwa Bwana, nenda kwa baba yangu, nenda kwa mama yangu, hajaokoka huyo, hajaokoka huyo, peko okoka, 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 peko okoka. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, bado yuko kwenye mila, bado yuko kwenye tamaduni, bado anatambika, bado anatambika. Roho Mtakatifu, ondoa matambiko, ondoa matambiko, ondoa kafara, ondoa kafara, ondoa upagani, ondoa, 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 ondoa imani potofu. Oh, Roho Mtakatifu, waingie, waingie, waingie watu wangu, waingie watu wangu. Nenda kwenye familia yangu, nenda nyumba ya baba yangu, nenda pande wa baba yangu, pande wa mama yangu, nenda, njoo Roho Mtakatifu, waingie leo, waingie leo, waingie leo, waingie leo. Na tabiri, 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 tabiri. Roho Mtakatifu, unapotabiri unampa kazi Roho Mtakatifu, unampa kazi, pekazi, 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 pekazi. Tabiri, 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 tabiri juu yako, juu ya nafsi yako, juu ya nafsi yako, juu ya nafsi yako. Njoo Roho Mtakatifu, njoo unibadilishe, njoo unigeuze, njoo nifanye kuwa mtu mwingine. Roho Mtakatifu, njoo nitie ujasiri, nitie ujasiri, unipe bidii, unipe maarifa. Njoo Roho Mtakatifu, unipe akili. Njoo Roho Mtakatifu, njoo, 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 njoo. Wale watu wakatiwa pumzi ya Bwana ikawaingia, wakapuziwa, wakapuliziwa na pumzi, wakaingia, wakainuka, wakainuka. Watu watainuka, utainuka sasa, utainuka kwenye ulimwengu wa roho, utainuka kwenye ulimwengu wa roho, utainuka kumtangaza Kristo, utainuka kufanya biashara, utainuka. Jeshi kubwa, jeshi kubwa. Leo Bwana anainua jeshi kwa roho wa Bwana. Jeshi linainuka, jeshi linainuka, jeshi la Bwana, jeshi kubwa, jeshi kubwa mno, jeshi kubwa mno, jeshi kubwa mno kwenye familia yako, kwenye familia yako, kwenye familia yako. Bwana anainua jeshi, Bwana anainua jeshi upande wa baba yako, upande wa mama yako, kwenye taifa lako, kwenye kanisa. Bwana anainua jeshi kwenye kanisa, kwenye nchi yetu. Wako watu, wako watu, wako watu. Roho wa Bwana anawaingia, anawaingia, wanainuka kama jeshi la Bwana, jeshi la Bwana, jeshi la Bwana, jeshi la Bwana, jeshi la Injili, jeshi la Injili, jeshi la Injili, jeshi la Injili, jeshi la Injili. Jeshi kubwa linainuka, jeshi kubwa linainuka, jeshi kubwa linainuka. Roho anaingia, Roho anaingia watu walioko hapa, popote pale ulipo, popote pale ulipo, walio kwenye mji wako, watu wengi kwenye mji, watu wengi kwenye mji. Roho anawaingia, Roho anawaingia, wao wanaingia kwenye mji wako, kwenye mtaa wako, kwenye mtaa wako, kwenye mtaa wako, kwenye mtaa wako. Roho njoo, njoo, njoo. Roho ya Bwana, pumzi ya Bwana, upepo wa Bwana, upepo wa Bwana unashuka, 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 unashuka. Watu wanajazwa, wako kwenye magari, wanajazwa kwenye magari yao, wanajazwa, wako kwenye daladala, wanajazwa, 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 wako kwenye nyumba zao, wanajazwa. Haijalishi dini zao, haijalishi dini zao, haijalishi imani zao. Bwana anawajaza, anawageuza, anawageuza, anawageuza. Dini zao zimewafanya wawe wafu, kabila zao zimewafanya wawe wafu, kabila zao zimewafanya wawe wafu, imani zao zimewafanya wawe wafu. Bwana anaingia kwa hao wafu, anaingia, anaingia. Roho wa Bwana anaingia, anawapa pumzi, anawapa pumzi, anawapa pumzi. Roho anatembea, Roho anatembea, Roho anatembea, Roho anasafiri, Roho anasafiri. Upepo wa Bwana, upepo wa Bwana, upepo wa Bwana unavamia kijiji, unavamia kijiji chako, unavamia kijiji, unavamia mji, unaingia kwenye mji, unaingia kwenye mji, unavuma, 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 unavuma. Hawajui utokako, hawajui utokako, hawajui utokako, hawajui uendako. Unavuma, unavuma, unavuma. Watu wanajazwa, Watu wanajazwa, tabia zinabadilika, misimamo inabadilika, watu wanaacha dini, wanaacha dini zao, wanaacha dini zao, wanamkimbilia Yesu, wanamkimbilia Bwana, wanamkimbilia Yesu, wanamkimbilia Bwana, wanamkimbilia Yesu, wanamkimbilia Yesu. Kwa nini? Roho wa Bwana, upepo kutoka kwa Bwana, upepo kutoka kwa Bwana, upepo kutoka kwa Bwana unageuza tabia za watu, unageuza walevi, unageuza wazinzi, unageuza wachawi, unageuza waganga, unageuza washirikina, wanageuka, wanageuka, wauaji wanaingia, uuaji unatoka hapa, rika papa, raka papa, raka papa. Hatujui, mimi sijui ni kitu gani kimeua mtu huyo, kimeua mtu huyo kiroho. Mungu akimwangalia anaona ni maiti, Mungu akimwangalia anaona ni mfu, ni mtu aliyekufa, ni mtu aliyekufa kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya maovu. Amekuwa mtu aliyekufa, amekuwa mtu aliyekufa, amekuwa mtu aliyekufa. Sasa pa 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 rika sanda rika, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Upepo wa Bwana, upepo wa Bwana kwenye nyumba yako, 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 kwenye mtaa wako, kwenye mtaa wako, kwenye mtaa wako, kwenye mtaa wako. Tunatabiri, njoo Roho Mtakatifu kwenye mtaa wangu, njoo Roho Mtakatifu kwenye mtaa wangu, njoo Roho Mtakatifu kwenye nyumba yangu, njoo Roho Mtakatifu kwenye hili soko, kwenye hili soko, paka sokoni, paka sokoni, njoo Roho Mtakatifu, njoo Roho Mtakatifu kwenye hili soko, kwenye hili soko, kwenye hili soko. Aparika papa papa rinda rika paposika. Pepo wa Bwana, pepo wa Bwana, pepo wa Bwana, pepo wa Bwana. Watu wanatabiri, tabiri, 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 tabiri. Endelea kutabiri, endelea kutabiri, tabiri, tabiri, tabiri. Unapotabiri unampa kazi Roho Mtakatifu. Tabiri, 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 tabiri kwa habari ya maisha mapya, kwa habari ya kiumbe kipya. Tabiri, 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 tabiri leo. Pa, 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 pa. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutabiri, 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 tabiri, tabiri, tabiri. Juu ya watoto wako, juu ya watoto wako, juu ya watoto wako, juu ya watoto wako, juu ya kanisa, juu ya kanisa. Roho anaingia, anaingia, anaingia. Upepo wa Bwana unajaa kanisa, unajaa kanisa, unalijaza kanisa. Upepo kutoka kwa Bwana, upepo kutoka kwa Bwana, upepo, upepo, upepo wa Bwana kutoka kwa Bwana, upepo wa Bwana kutoka kwa Bwana, kutoka kwa Bwana, kutoka kwa Bwana. Mifupa mikavu, mifupa mikavu inapata nyama, inakata nyama, inapata misuli, inapata ngozi, pumzi inaingia, pumzi inaingia. Mabadiliko, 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 mabadiliko. Ilikuwa ni mifupa, sasa ni watu, ni jeshi, ni jeshi la Bwana, jeshi la Bwana. Leo Bwana anainua jeshi, anainua jeshi, anainua jeshi, jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa mno, jeshi kubwa mno, jeshi kubwa mno. Ninatabiri jeshi kubwa mno, jeshi la Bwana, jeshi la Bwana, jeshi la Bwana. Bwana anainua jeshi kubwa, jeshi kubwa kaskazini, jeshi kubwa pande nne, pande nne, pande nne, pande nne, pande nne, pande nne za pepo, pande nne za pepo, pande nne za pepo. Jeshi kubwa kaskazini, jeshi kubwa mashariki, jeshi kubwa magharibi, jeshi kubwa kusini, jeshi kubwa raka pa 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 pa. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hakika wewe ni Bwana. Endelea kutabiri, endelea kutabiri. Njoo Roho Mtakatifu, njoo Roho wa Bwana, njoo upepo wa Bwana, njoo, njoo, njoo nyumbani kwangu, njoo kazini kwangu, njoo ofisini kwangu, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu. Upepo wa Bwana, njoo kwa mke wangu, njoo kwa mme wangu, njoo kwa watoto wangu, njoo kwa kanisa, njoo kwa kanisa langu, njoo kwa kanisa langu, njoo kwa kanisa langu, njoo, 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 njoo. Inua jeshi, inua jeshi. Leo Bwana anainua jeshi, jeshi, jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi la Bwana.
Jesus. Rika sanda rika poposika. Rianda rika poposika. Rianda rika poposika. Rianda rika popo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Pepo wa Bwana unaingia ndani ya mtu. Wagonjwa wanapona, wagonjwa wanapona, wagonjwa wanapona, magonjwa yanatoka, magonjwa yanakuachia, watu wanapona, watu wanapona, watu wanapona, watu wanapona, watu wanapona. Ule ugonjwa uliokuwa ukuue, ulikuwa ukuue, kuna ugonjwa wa kifo ndani yako. Yeah, ulikuwa ufe kwa sababu ya pressure, kwa sababu ya pressure, kwa sababu ya pressure, kwa sababu ya ini, kwa sababu ya figo, kwa sababu ya moyo, kwa sababu ya mishipa, kwa sababu ya misuli, kwa sababu ya ufahamu, kwa sababu ya miguu. Ulikuwa ufe kwa sababu ya mgongo, kwa sababu ya shida ya mgongo, kwa sababu ya shida ya kichwa, kwa sababu ya kichwa, shida ya kifua, shida ya tumbo, kwa sababu ya vidonda vya tumbo, kwa sababu shida ya kizazi, shida ya mfumo wa uzazi, shida yote ile iliyokuwa ikuue, Roho wa Bwana anaingia ndani yako, anaiondoa, anaiondoa, anaondoa nguvu ya mauti. Nguvu ya mauti inaondolewa. Wale watu walikuwa wameuawa, wale watu walikuwa wameuawa. Oh, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, pumzi ya Bwana ilipoingia ndani yao, ilipoingia ndani yao, hali ya kufa ikaondoka, hali ya kuishi ikarudi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyepokea pumzi ya Mungu aseme amen. Kila aliye hai katika Bwana aseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante Yesu. Amen.